Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na kile ambacho kinamuhusu Wema Sepetu. Kama unavyojua kwamba Wema Sepetu bwana, hivi karibuni ametoka kujifungua na ndani ya mwezi wa 7 atakuwa na 40 ya mtoto wake. Yani mtoto wake atakuwa amefikisha siku 40 tokea alipozaliwa. Which means kwamba kwa sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba bado hata siku 40 tokea alivyojifungua hazijafika. Kwa sababu 40 ya mtoto wa Wema Sepetu itakuwa mnamo tarehe 23 mwezi Julai. Sasa kitu ambacho kimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kwamba kuna hii photoshoot ambayo Wema ameifanya hivi karibuni akiwa tayari ameshajifungua, lakini jambo ambalo limekuja kushangaza watu ni kwamba Wema ameonekana tumbo hana, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba inasemekana kwamba amejifungua kwa operation. Sasa kama mtu amejifungua kwa operation anapata wapi nguvu ya kwenda kufanya photoshoot haraka kiasi hiki akiwa anarukaruka, anajizungusha, anajishebedua shebedua na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo wadau huko mtandaoni bwana wameibuka, wamekuwa na concern, yani wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, nini ambacho kimetokea au kupelekea Wema Sepetu mpaka kuonekana kwamba tayari amesha recover haraka kiasi hiki. Nataka hapa nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya video hii ambayo imemwonyesha Wema Sepetu akiwa anafanya photoshoot na akiwa anaelezea kabisa kwamba yeye tayari ni mama Oli bwana na vitu vingine kama hivyo, lakini mwili wake bado unaonekana kama vile hajazaa. Mwenyewe anakuambia kwamba the body is tea.
Mama Oli.
Nadhani hapo umesikiliza hapo, anasema kwamba kama mnavyoona yeye ni Mama Oli.
Mama Oli. Up in here.
Bodies what?
Oli is Body's body, body's tea, body's.
Bodies clean.
So baada ya video hizo kwenda viral, watu hapa wamekuja kuuliza, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao comment hapa kwenye comment section. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Glory anasema kwamba bwana, kwa hivyo na tumbo limerudi kabisa ndani ya mwezi tu. Kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna mwingine anasema bwana, kiukweli mtu ukizaa unapendeza. Kuna mwingine anasema bwana, hamna mtu aliozaa akawa hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli nashindwa kuelewa hiyo option, hufungi tumbo, lakini da mwezi tu uko hivyo mwenetu umezaa. Kuna mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, cha kwanza kabisa mimba yake ilikuwa nzuri, haikumvimbisha, haikumchuja akaonekana amepauka, wala kumbadilisha mwendo na ujauzito. Pili, kajifungua kwa upasuaji leo, kesho yake yuko fiti. Tatu, hana tumbo hata kidogo kama mzazi. Bebi, ongera sana, una mwili mzuri, sio wakina sisi mpaka leo tuna vitambi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya Wema kuonekana tayari ameshaanza kufanya photoshoot, tumbo hana, akiwa yuko kama hivyo anavyoonekana kwenye video. So it is what it is. Kama unavyojua kwamba Wema bwana amepitia changamoto nyingi sana mpaka kuja kujifungua, lakini baada ya kujifungua bwana ni kwamba Wema bwana hajaonekani kwamba mimba imempelekesha wala kumharibu. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.